Basi mutamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suala liliyopo ni kuwa kumwogopa Mwenyezi Mungu ni vipi? Huko kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Je, kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kuswali sana? Au kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kufunga sana? Kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kusoma Qur'ani sana? Nini kumwogopa Mwenyezi Mungu? Ukiangalia hii aya utaiona imekuja min babil i'jaz, kwa namna ambayo ina mafundisho makubwa sana kiasi ya kwamba mimi na wewe wanadamu wa kawaida si rahisi kuelewa na kufahamu. Ibadallah, katika ilmu yetu ya sasa tumeweza kufahamu pale Mola alipotambia ni hakika mtamuogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwenye kufunga kuna mambo mingi ya kukufanya wewe mwanadamu muogope Mwenyezi Mungu. Kuna mambo ya kimaanawia, kwa kuwa wewe utakuwa unamwogopa Mwenyezi Mungu, uko karibu na Mwenyezi Mungu. Hizi zaitwa ni wasailil maanawia. Na kuna mambo ambayo kwamba ni hisia yanaonekana kwa al-ainul mujarrad, kwa jito au likahisiwa kwa hisia zile tano ambazo kwamba nazo mwanadamu. Leo nitapenda kueleza kwa saum kwa mtizamo wa wanazuoni wa kisasa, tuweze kufahamu kwa nini Mwenyezi Mungu atuambia mtamuogopa. Tutakapokufahamu haya nitakayokuyazungumza leo, ndio tutafahamu nini maana ya kufunga ili upate kumwogopa Mwenyezi Mungu. Awalan, asiyam yuidu barjamat au barmajat aljihaz almanai. Saum Kwa mujibu wa ilmu na wanasayansi wamefika kiwango kusema kuwa ile nguvu zako za kinga katika mwili wako huwa zimekaa ovyo ovyo, haziko sawa. Ukigonjeka kidogo washindwa, wachelewa kupona maradhi yako. Sio kama zamani wazee wetu waliotangulia ilivyokuwa, wakiwa wagonjwa basi yatosha nyumbani, wakiwa wanahoma wanwe shimari, hawana haja ya kwenda hospitalini. Wakiwa na tumbo yatosha wanywe maji ya mvumbani, hawana haja kwenda kutafuta ino wala ito. Lakini siri ambayo kwamba wanazuoni na wasomi katika university za kimagharibi, mmoja ni university iliyoko California, wasema kuwa kufunga zaidi ya siku tatu basi kwasababisha kunyanyua nguvu za kinga katika mwili wako. Haya tusiyashangae, kwani Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi wa ala alihi katika hadithi iliyopokewa na At-Tabarani fil Awsat asema sumu tasihu, fungeni mutapata afya, la'allakum tattaqun. Utakapokujua kuwa hii saum inakufanya wewe upate nguvu badala kuwa weak, kuwa mnyonge, kuwa mtu huna nguvu kwa sababu una njaa, lakini ikawa inakupa afya, la'allakum tattaqun. Hapo ndo mtamogopa Mwenyezi Mungu, mtatambua kuwa amri ya Mwenyezi Mungu si kama amri ya mwingine. Kukaa na njaa kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu wapata nguvu badala ya kupata ugonjwa. La'allakum tattaqun, ili muweze kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni moja katika faida kubwa inayopatikana kwa mujibu wa ilmu ya kisasa. Wasomi na wanasayansi wasema asiyam yuazzizu sihhata ad-dimagh wa yazidu at-tarkiz. Kufunga kunaboresha nguvu ya hili bongo letu na yakuza kiwango cha concentration, tarkiz. Unapokuwa unafunga kwa namna anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile bongo lako la boreka zaidi. Wewe angalia unaposhika Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ukasoma kidogo kwa lengo la kuhifadhi, basi ni rahisi zaidi kuhifadhi katika mwezi wa Ramadhan kushinda miezi mingine. La'allakum tattaqun, ni hakika mtamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi bongo ambalo kwamba limekosa chakula kwa muda mrefu katika mchana, kisha badala liwe na litakuwa weak, litakuwa halina nguvu la kuweza kuconcentrate, kwa saumu linakuwa na nguvu zaidi kushinda likiwa limeshiba. Bal wale wenye maradhi ya kusahau sahau sana, sayansi ya kisasa yasema saumu unapofunga kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yapunguza sahau, yapunguza uzee, au kuwa wewe bongo lako halishiki, halikumbuki, bal huongeza kiwango cha Cha kukumbuka katika bongo lako. Hii imeelezwa katika gazeti moja linaloitwa Neuron kuwa imebainisha kuwa saumu huzidisha kile chakula ambacho kwamba kinaongeza nguvu ya kukumbuka katika bongo lako. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi bal amefika kiwango kutuelezea kuwa fungeni, mkifunga basi hata wale watu wabaya hawawezi kuwakurubia. Pale alipotuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim, atuambia asiyamu junna. Unajua maana asiyamu junna? Saum ni kinga. Hata ukiwa wewe una maruhani, hata ukiwa wewe una wapepo wabaya, asiyamu junna, saumu ni kinga. Ikiwa wewe wataka kweli kutibiwa kinafsi, una matatizo mbalimbali ya kinafsi yako ya ndani ya nafsi, kuona watu wabaya, kupitwa na fikra mbovu mbovu, asiyamu junna. Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi wa ala alihi katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim atuambia saumu ni kinga na mashetani na majini na mapepo mabaya. Asiyamu junna la'allakum tattaqun. Yote haya yamekuja kugunduliwa ili wewe mwanadamu upate kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thalithan, asiyamu yutilu al-umra wa yubti'u ash-shaykhuka. Kwa mujibu wa research ambazo kwamba imesambazwa na gazeti linaloitwa Cell Metabolism, research zilizofanywa yasema hivi: kufunga katika mchana na kula usiku basi huongeza zile genes ambazo kwamba ni za kuongeza umri wa mwanadamu. Yani ukiwa wewe wataka upate umri mrefu zaidi, basi jibidishe kufunga. Usijilazimishe kwenda gym na kufanya diet mbalimbali, ilhali kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakufundisha kufunga. Funga utaona vipi umri wako utakuwa mrefu zaidi. Funga upunguze cholesterol katika mwili wako, funga upunguze mafuta, funga uongeze umri wako. Bal wasema kuwa wayuqallilu min aliltihabati almuzmina, mpaka zile infection mbalimbali. Dawa yake sio sindano wala dawa yake si vidonge, bal dawa yake ni kufunga. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim atuambia, inna libadanika alayka haqa, hakika tumbo lako lina haki. Na moja katika haki ya tumbo lako ni kuwa usile sana, funga. Sio kila siku tumbo limejaa. Ni kama ile gari ambayo kwamba kila siku yatembea bila kufanyiwa service. Kweli gari hii itakuwa na maisha marefu? Gari ambayo kwamba kila siku iko barabarani, ile matatu ambayo kwamba haipumziki mwaka mzima, si matatu ile itakwisha? Si tairi zitamalizika? Si bearing zitakwisha? Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi atuambia, inna libadanika alayka haqa, tumbo lako vile vile lina haki. Kuna siku usilitumie, usilijaze, lipumzishe. La'allakum tattaqun, ni hakika mkiwa mtafunga mtamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabi'an, asiyamu yutahhiru aljisma min as-sumum. Kwa mujibu wa research zilizofanywa katika University ya Harvard, wamepata kuwa saum inaondosha au inasaidia kuondosha zile vitu ambavyo vinasababisha sumu katika mwili wako. Yani mwili wako ukiwa una sumu, ikiwa umejaa maradhi, basi itakao kuondosha maradhi kama yale ni kufunga. Mpaka wakasema kuwa yule ambaye kwamba alozoea kufunga sana, basi hapatwi na maradhi ya kansa, kwa sababu mwili wake zile sumu zote anapofunga zatoka, unakuwa mwili uko katika hali nzuri zaidi. La'allakum tattaqun, ni hakika mkifunga Mwenyezi Mungu mtamuogopa zaidi na mtamtambua ukubwa wake Subhanahu wa Ta'ala. Tumsikilize Bwana Mtume atuambiaje katika hadithi iliyopokewa na Tirmidhi na Ibn Majah. Atuambia, ma malaa adamiyun wi'aa sharran min batnihi, hakuna kiungo ambacho kwamba au chombo ambacho kwamba kukijaza ni shari zaidi kama tumbo lako. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi. Ikiwa tumbo lako kila siku limejaa, halipumzishwi, akimaliza kula breakfast asubuhi mpaka atoke nje ale na snacks, anwe chai ya saa 4. Akimaliza chai ya saa 4 ni lunch, baada ya lunch kuna na vitafunio, kuna kachir, kuna hivi na vile, usiku chipsi na hivi na vinginevyo. Saa zote mdomo wala, mpaka imekuwa wengine Wakiwa hawana chakula cha kutumia basi huenda wakatukua mingokaa. Haya yote kumaanisha hakuna kitu ambacho kwamba ni kibaya kama tumbo lako likawa saa zote limejaa, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume, ma mala adamiyun wi'aa sharran min batnihi. Bal wasema wanasayansi kuwa hata uzee, ukiwa wewe hutaki kuwa mzee, watakuchelewesha uzee wako, basi jizoeshe kufunga, kwa sababu kufunga kunachelewesha maradhu sheikhukha, maradhi ya uzee. Ukitaka ngozi yako ing'are, basi jilazimishe kufunga, kwa sababu saum yasafisha mwili wako, yasafisha ngozi yako, yasafisha moyo wako, hisan wa maana, kihisia na kimaana. Tano, asiyamu yuzidu min ash-shu'uri bis-sa'adati war-ridha. Hakuna kitu ambacho kwamba cha kupatia furaha na kuridhika kama kufunga. Haya labda pengine nikiyazungumza mimi hapa, kila mmoja ajua kiasi gani anapofunga anapokuwa na raha. Hebu ngoja ingie Ramadhani ufunge, kisha ufike wakati ule wa kufuturu, kisha uangalie ile hisia ya furaha unaokuwa nayo ambayo kwamba huwezi kuipata hata ukaenda kuinunua furaha kama ile. Furaha ile yapatikana kwa sababu gani? Yapatikana kwa sababu ya kufunga. Dirasa au research zilokuwa published na Journal of Clinical Metabolism wasema kuwa imehakikisha kuwa saum ya nyanyua kiwango cha hormone ambayo kwamba inayoitwa serotonin. Serotonin ni hormone ya furaha katika mwili wako. Pale unapofunga inaongezeka zaidi, kumaanisha asiyamu masdarun lisaada. Saumu ni sababu ya furaha, na wale ambao kwamba wanaofunga wajua furaha wanaoipata pale wanapokuwa katika saumu. Na yule ambaye kwamba akifunga yeye husikia tabu na shida, basi huyu hafungi, huyu hukaa na njaa. Kuna tofauti ya kukaa na njaa na kuna tofauti ya kufunga. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe ni wenye kufunga, si wenye kukaa na njaa. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi atuambia katika hadithi yake ambayo imepokewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim, atuambia lisaimi farhatan. Haya maneno ya Mtume, wote wanasayansi hata wasituambie chochote. Sisi hapa tueleza sayansi, kisha tumueleza na Bwana Mtume atuambia nini? Lisaimi farhatan, mwenye kufunga ana furaha mbili. Nani atakanusha maneno ya Bwana Mtume? Wanasayansi wangeeleza haya walioeleza, lakini wameyatoa katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Lisaimi farhatani, farhatun inda fitrih wa farhatun inda liqa'i rabbi. Wenye kufunga wana furaha mbili, pale wanapofunga mwadhini na pale wanapokutana na Mola wao wakayaona yale mazuri walioyatanguliza. La'allakum tattaqun, ni hakika mkiwa mutafunga basi mtamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi watu wenye njaa wanakuwa na dhiki, wanakuwa na shida, wanakuwa hawana furaha, wana huzuni, lakini unapokuwa umefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bishurutihi wa arkanihi, takunu as'adun nas. Unapofunga kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu na Mtume, basi utakuwa na furaha kwa mujibu wa wanasayansi na kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbihi wa salamuhu alayhi. Ya sita, asiyamu yusaidu fi taghallubi ala aladati sayyi'a. Saum yasaidia kuweza kuacha zile ada mbaya mbaya. Kila mmoja ana ada alizozoea, kuna mmoja ana mambo ambayo kwamba ayafanya atamani aweze kuyawata mambo ambayo kwamba si mazuri. Basi watu wangapi ambao kwamba walikuwa wamezama katika drugs, wamezama katika uvutaji wa sigara, wamezama kwenye mungoka, wengine wamezama katika uzinifu, wengine wamezama katika mabaya, lakini kwa baraka na kheri inayopatikana katika Ramadhani inakuwa ndio sababu yao ya kuachana na madawa ya kulevya. Ewe uliozoea kuvuta sigara kila sana wakati, ewe uliozoea drugs, sawa sawa iwe ni bangi, sawa sawa iwe ni mungoka, sawa sawa iwe ni mirungi, sawa sawa iwe ni pombe, faramadhanu qadim, Ramadhani iko mbele yako. Wa Ramadhanu fursa litaghallubi min al'adati sayyi'a, na Ramadhani ni fursa nzuri sana kuweza kuacha hizo ada mbaya, mazoea mabaya, mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu na Mtume. Fursa iliyokuwa vipi hiyo? Ewe ambao kwamba wataka kweli kuachana na sigara, basi Ramadhani inakuja, tia nia njema. Ewe unaotaka kuacha mungoka, Ramadhani inakuja, tia nia njema. Ewe unaotaka kuacha uzinifu, Ramadhani inakuja hii, rudi nyuma ubadilike. Fa Ramadhanu fursatun la tuawadh, Ramadhani ni fursa ambayo kwamba haina badala yake. Wasta'inu bisabri wassala, jisaidieni katika kuacha mabaya kwa kusubiri. Moja katika subra ni saum, wasala, na kwa kuswali. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi atuambia, idha kana yaumu saumi ahadikum Fala yarfuth wala yaskhab fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni mru'un saimun, muttafaqun alayh. Mtume katika hadithi iliyokuwa sahihi kabisa atuambia pindi anapokuwa mmoja wenu uko katika saum, basi asizungumze maneno mabaya, asitukane. Basi na mtu yote anapomtukana au akamtaka kumpiga, amwambie inni mru'un saimun, mimi niko katika saumu, siko tayari kuharibu saumu yangu. Angalia Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi atuwekea msingi wa mabadiliko, msingi wa kuondoka katika urongo kuwa mkweli, msingi wa kuondoka kwenye hasira za ovyo ovyo kuwa mtulivu na mvumilivu, msingi wa mtu ambaye kwamba penda kupigana pigana kama yule jogoo. Wamjua jogoo? Jogoo ukimrushia jogoo mwenzake hawajateta maskini, hawajafanya neno lolote, wakionana kupigana. Hivi ndivyo anavyokuwa mwanadamu akiwa uko mbali na mafumu ya saumu. Lakini ikiwa wewe wataka kudhibiti hasira zako, Ramadhani iko milangoni. Idhibiti hasira zako kwa kupitia saum. Fasiyamu yuallimu al-insana kaifa yatahakamu fi nafsihi. Saum yamfundisha mwanadamu vipi ataweza kukontroli nafsi yake. Nataka nimalizie mazungumzo yangu kwa haya. Waislamu sote leo tufahamu kuwa ni tarehe 29 ya mwezi huu wa Shaaban. Nisikilizeni kwa makini. Wale wasomi ambao kwamba kazi yao ni kueneza fitna na kutetanisha umma, tayari washaweka mikrofoni wazi, wasubiri wakati gani wataanza kutukana, wataanza kukashifu, wataanza kukosoa, wataanza upotoshaji. Lakini mimi nitaombea kitu kimoja. Kwa mujibu wa madhhab yote manne, ukiingia kwa Imam Shafi ambaye kwamba yeye azingatia matale katika kuona mwezi, pamoja na Imam Malik, pamoja na Abu Hanifa, na kauli ya pili ya madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, wote hawa wakubaliana kuwa matale ni muhimu. Kila mmoja aangalie mwezi wake, tusibabaishwe, tusichanganywe. Mtume mwenyewe ashatwambia sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi, waaftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuona mwezi. Fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata sha'bana 30 yawman, ikiwa hamkuona fungeni siku 30. Sasa wale wanaotuambia lazima tufuate mwezi, hatusemi ni kauli, kauli ziko, tuzungumza wazi kabisa. Kauli iko kuwa wengine wasema kuwa popote unapoonekana mwezi hufuatwa, lakini sisi twasema kwa mujibu wa ilmu ambayo kwamba ndiyo ya jamhuri ulama kuwa mwezi ni ule unapoonekana pale ulipo wewe. Sasa Mtume alipotuambia, na kauli hii yatiwa nguvu na hii hadithi ya bwana Mtume, alituambia mkiwa hamkuona mwezi fungeni siku 30. Je, wale ambao kwamba wanaotaka tufungue leo kwa lazima, kwa nini tusifuate hadithi ya Mtume atuambia mkiwa hamkuona timizeni 30? Tukusikilize wewe wa mwezi wa kimataifa ama tumsikilize Mtume? Hili ni la kwanza. La pili ni hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim, hadithi sahih, hadithi ya Kurayb. Kurayb tena siku kama ya leo ya Ijumaa alikuweko sehemu za Sham wakati wa mwezi wa Ramadhani ulipoandama, wao wakauona mwezi tarehe 29. Baadaye aliporudi katika mji wa Madina, Kurayb alikuwa ni maula Umm al-Fadl, alikuwa ni mfanyikazi wa Umm al-Fadl. Ibn Abbas akamuuliza Kurayb, mliona lini mwezi huko Sham? Akamwambia tulimuona siku ya Ijumaa usiku. Ibn Abbas akamwambia sisi tumeuona siku ya Alhamisi, siku ya Jumamosi usiku. Nyinyi mmeuona Ijumaa, sisi tumeuona Jumamosi usiku. Kurayb akamwambia kule ameuona Muawiya na akatangaza, kukatangaza watu wakafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akasema hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotuamrisha bwana Mtume kuwa tufunge kwa mwezi wetu wala tusifunge kwa mwezi wa watu wengine. Hii ni hadithi iko katika Sahihi Muslim, wala hakuna ushindani. Nani asomjua Hibrul Umma, mwanachuoni katika mwanachuoni wa masahaba Ibn Abbas? Nani ambaye kwamba atafahamu hadithi za Mtume kushinda huyu bwana Ibn Abbas? Wama adraka ma Ibn Abbas, huwa mufassirun lilquran, yeye ndio mfasiri katika masahaba wa Quran. Vipi atakuwa hamjui bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi? Yeye ndio alopokea moja katika masahaba walopokea hadithi nyingi za bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi. Kisha hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim. Nani ambaye kwamba anashaka na kitabu cha Imamu Muslim, Sahih Imamu Muslim? Naomba Waislamu tusitete, tusigombane. Wale watakao kufuata ya kimataifa wafuate kimataifa, lakini wajue sisi tunaofuata ya kuona mwezi na matale tufuata ala ilm, hatufuati ala jahl. Na sisi tufuata hii ndio as-salafia, hii ndio kufuata salaf. Ikiwa Abdullah ibn Abbas sahaba bwana Mtume si salaf, faman humu salaf? Nani ambaye kwamba ni salaf al-umma? Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuungane, tushikane, tujalie tufunge mwezi wa Ramadhani kwa kheri, kwa furaha.
Kwa uingie mwezi kwa kheri, maisha yawe mazuri, bidhaa ziwe rahisi, mambo yawe mapesi. Jua vile vile tumwombe Mwenyezi Mungu alikhafifishe tuweze kufunga kwa salama salimin, atuunganishe umma katika kalimatul haq, atujalie sote tuwe kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.